Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na mada ya iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Swala la kumtembelea mgonjwa, ndugu zangu katika imani, ni swala ambalo ni la kisheria, na kwa masikitiko makubwa baadhi yetu, Allah subhanahu wa ta'ala tustiri na Allah tuhifadhi, ni kwamba kitendo cha kwenda hospitali ni mpaka mtu ndugu yake wa karibu awe amelazwa ndio anaenda kumuona. Lakini ikiwa ni jirani, mtu ambaye labda ni muumini, hali yake ni ya chini, yani mtu haonekani kabisa. Na haya ni mapungufu ndugu zangu katika imani, haujamtendea haki yule, ni ndugu yako Muislamu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu, hadithi ni mutafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, kwamba haqqul muslim ala al-muslim, haki ya Muislam juu ya Muislam mwenzake, khams ni haki tano, katika riwaya sita ni haki sita. Kwa hiyo kuna mambo sita ambayo Muislam ni haki yako wewe kumfanyia ndugu yako Muislam. Kwanza, idha laqitahu fasallimu alayhi, ukikutana na ndugu yako Muislamu mtolee salamu. Na akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislam bora ni yupi? Akasema ni yule ambaye anayewasalimia watu ambao anawajua na wale ambao hawajui. Kuna baadhi ya watu kwamba mtu ambaye hamjui hamtolei salamu, na hii ni kasumba mbaya, haifai. Ukishajua tu huyu ni Muislamu mwenzangu, tumekutana kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mtolee salamu. Lakini unampita mtu kama unapita nyoka vile, haipendezi ndugu zangu katika imani. Au wewe unasubiri tu, wewe unasalimiwa tu kila siku, wewe tu kila siku, wewe tu. Yani wewe kitendo cha kumsalimia mtu unaona yani kama yani atafaidika sana. Haipendezi ndugu zangu katika imani, ni swala ambalo halifai. Kwa hiyo haki ya Muislam juu ya Muislamu mwenzake ni kumsalimia pindi wanapokutana. Vile vile miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, wa idha daaka faajibhu. Ndugu yako Muislam akikuita, akikutumia ujumbe, kakuandikia barua ya wito, anakuhitaji, nenda. Na ndio kama wanavyosema Waswahili ya kwamba itika wito ukatai maneno. Kwa hiyo ndugu yako akikuita, muitike, nenda ukamsikilize. Umeshaona? Wa idha stansahaka fansah lah, akikutaka naswaha, akikutaka ushauri, mshauri. Ni haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake, mpe ushauri. Mtu anakwambia ndugu yangu, yani kuna swala nataka nifanye hapa, naomba ushauri wako. Kwambia mimi sina ushauri. Wewe kama unataka kufanya fanya, swala si la kwako, ela ni zako, ukiomba ni wewe mwenyewe utajijua, lakini kwa mimi siwezi nikakupa ushauri.
Ndugu yako muelekeze, mpe ushauri. Umeshaona, kama ni mzuri mwambie fanya 1 2 3, na kama kile anachotaka kukifanya si kizuri kwa pale, kwa mazingira, kwa zama zile, mwambie kwamba hapana, hiki kitu kikifanya sehemu fulani inakuwa ni bora, ni bora zaidi. Vile vile wa idha maridha fa'udhu, ndugu yako Muislam akiumwa nenda ukamuone, mtembelee. Ndio mahalu shahidi ya hadithi. Mtembelee mgonjwa, ndugu yako anaumwa, mtembelee. Na katika haki za Muislam juu ya Muislam mwenzake, akifa nenda ukamzike. Umeshaona? Kwa hiyo hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo ni muttafaqun alayhi ni haki wa iyadatul maridh, na kumtembelea mgonjwa ni miongoni mwa haki ambazo Muislam inatakiwa uzifanye kwa Muislam mwenzako. Mpe haki yake. Usiende hospitali sababu mke wako amelazwa, sababu mtoto wako amelazwa, sababu mzazi wako kalazwa. Hapana, hata waumini wengine nenda ukawatembelee, kawaone, kawajulie hali. Na ukifika hospitali pale, ndugu yangu Muislam, kwa kweli moyo wako utaingiliwa na imani. Utaona kuna watu wamelazwa pale, watu wana maradhi aina mbalimbali. Unaweza kuona ukipita katika hodi ya watoto, unaona mtoto mdogo ana kichwa kikubwa kama beseni, mwili mdogo, mtoto hawezi kutembea kwa sababu ya uzito wa kichwa. Unaona ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Kama ni mwanamke au ni mtoto mdogo, unakuta kuna yani ana tumbo kubwa limejaa maji. Kila baada ya dakika kadhaa wanakuja madaktari wanachota maji ndoo nzima, wanamwaga. Baada ya muda wanachota maji, unajiuliza yanatoka wapi? Unaangalia ufalme wa Allah subhanahu wa taala. Utakuwa na imani. Hata mtu akiwa na shida na cha kumsaidia unacho, utamsaidia. Mwingine unaona miguu amepata ajali, miguu imevunjika vunjika, yani miguu ameiunga, yani amewekewa vyuma, amekaa hapa tu. Unaambiwa na miezi 6 yuko hapa hivi hivi, haja ndogo haja kubwa ni hapo hapo. Unaona ufalme wa Allah, miguu imetobolewa ipo na vyuma. Allahu akbar. Kuna mwingine unakuta amepata ajali kwenye mdomo, kama mtu amempiga jiwe, kama tofali limemwangukia, kama ni nazi, yani unakuta ya la ilaha illa Allah. Unaona ile hali, yani unasikia mwili unasisimka. Bado kuna wale ambao wameungua na moto, yani unaangalia mwili ni mafuta matupu, yani mtu namna alivyoungua hajulikani huyu ni nani tena. Unaona ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu tena halii mdomoni, yani mtu ametobolewa, mipira inapitishwa humo, mara ni kwenye mikono ndio chakula kinapita. Sasa swala la kumtembelea mgonjwa, ndugu zangu katika imani, yatakiwa tujitahidini. Kuna wale ambao mashallah vikundi mbalimbali, siku maalum wameiandaa, wanatafuta misaada kwa Waislamu, wanachangia, wanawapelekea chochote wagonjwa, kama ni sabuni, kama ni uji. Alhamdulillah, wale wenye kufanya hayo Allah tabaraka wa taala walipe kila la kheri, nia zao ziwe nzuri, lakini wazingatie swala moja, wakati wa kwenda kuwaona wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa, isiwe ni sababu tu ya kuwapa kama ni sabuni au ni uji au ni chakula, wawakumbushe na kufanya ibada. Wagonjwa wengi hawaswali. Mtu anaingia hospitali hadi kutoka hata siku moja haswali, illa qilla, si wote. Wapo ambao wanajitambua, Allah tabaraka wa taala anawapa taufiki, wanafanya ibada, lakini wengi hawaswali. Ndugu zangu katika imani, wewe wanakumbushwa wafanye ibada. Sasa umeenda kumtembelea ambayo si Muislamu, usimwache hivyo hivyo kwamba pole, Allah atakusaidia utapona. Mchomekee dawa, mlinganie aingie katika Uislamu, aingie katika Uislamu kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi alipoenda kumtembelea yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi kwake.
Kijana wa Kiyahudi fanya kazi kwake, akaumwa, kaugulia kwa baba yake kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumuona, mjulia hali yake. Baada ya kujua hali yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya da'wa, anamwambia ingia katika Uislamu. Yule kijana amelala, anageuka anamwangalia baba yake. Baba anamwambia mtoto ya kwamba ati Abul Qasim, kubaliana na maneno ya baba yake na Qasim ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana anatoa shahada, ni mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nje, anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, ashukuriwe Allah tabaraka wa taala aliyemuokoa huyu kijana kutokana na moto. Kwa hiyo yatakiwa mgonjwa ambaye si Muislam alinganiwe aingie katika Uislamu, mfikishie da'wa. Wama alaina illa albalagh, jukumu letu ni kufikisha, taufiki inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi katika Sunani, kwamba Muislam akaenda kumtembelea ndugu yake Muislam asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ameandaa malaika 70,000 wa kumwombea dua. Akaenda muda wa jioni kumtembelea ndugu yake, Allah tabaraka wa taala kaandaa malaika 70,000 kwa ajili ya kumwombea dua. Hii ni fursa ndugu zangu katika imani, unaombewa dua na malaika 70,000. Allahu akbar. Si hivyo tu, hadithi ya Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba udu almarida, watembeleeni wagonjwa, watembeleeni wagonjwa, wa at'imu aljai'a, walisheni chakula wenye njaa, walisheni chakula wenye njaa. Vile vile wafakul ani, na wale mateka wagomboweni, wafungwa. Mtu ni mfungwa, kafungwa kwa sababu ya deni, unajua ya kwamba uwezo tena wa kulipa hana, nenda uongee na viongozi umlipie atoke mle ndani, kuna mateso. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu warda, kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba innal muslima idha aada akhahu almuslim, muislam pindi anapomtembelea ndugu yake muislam, lam yazal fi khurfati aljanna hatta yarjia, mtu huyo bado yupo anachuma matunda ya peponi mpaka ataporudi. Allahu akbar. Ni fursa ndugu zangu katika imani, muda wote ambao unamtembelea mgonjwa unahesabika upo unachuma matunda ya peponi, upo katika kheri, upo katika fadhila kubwa. Sasa ikiwa desturi yako kila siku unaenda kuangalia wagonjwa, unaenda kuwajulia hali wagonjwa, wewe kwenye akaunti yako thawabu zinajazana tu, zinaingia zinaingia zinaingia. Hii ni fursa. Kila mmoja wetu ndugu zangu katika imani yatakiwa ajitahidi kadri ya uwezo wake swala la kuwaona wagonjwa, na ukiwa na chochote usikosi kwenda kuwapa wagonjwa, hali zao ni mbaya. Kuna baadhi ya watu yani wanakosa ile ya matibabu. Baadhi ya nchi hospitali ni bure, lakini dawa mtu anajitegemea. Sasa Allah amekujalia kuwa na chochote, pita kule, wajulie hali, wajulie hali, wasaidie wale ambao hawana uwezo. Malipo ni kwa Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na mioyo ya kwenda kuwaona wagonjwa, na wale wenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala awape subra, awape subra katika maradhi waliokuwa nayo, wafanye subra na wale isiwe ni sababu ya kukufuru au sababu ya kuritadi. Na sisi ambao ni wazima tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha iliyokuwa nzuri, na Allah atusamehe madhambi yetu, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu.
Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.